Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Sharifu Ramadhani leo ameleta pete ambazo ni mpya quality, zile ambazo ni za mwanzo zimeshaagiziwa na sana na watu zimeshaondoka. Leo ana pete nyingine mpya ambazo amezichukua na amezishazitengeneza kwenye nguvu ama mfano wa mvuto ama kinga. Na wale ambao hawamfahamu Sharifu Ramadhani ndio huyo hapo, lakini huyu si mgeni, maana anafahamika sana dunia nzima, nchi za nje na ndani ya nchi. Ni mtu ambaye anafanya kazi yake kiuaminifu zaidi na ni mtu ambaye anafanya kazi yake kikamilifu zaidi. Anatibia maradhi mbalimbali, pia anatengeneza pete kwa dua na kuwa na mvuto. Pete zake anazozitengeneza si pete za kafara. Pete zake anazotengeneza ni pete ambazo bali zinahitaji mafusho ya udi ama perfume nzuri. Pete hizi ni pete ambazo zimefanyiwa kisomo na pete hizi pia zipo katika mfano wa kinga. Na pia pete hizi zinanyonya sumu ya maradhi ambayo ni matatizo mbalimbali, ikiwemo maradhi ya kifua kikuu ama sukari ama presha. Unapokuwa umevaa pete hizi, hii sukari sahau, wala presha sahau. Si kama tunatania, bali tunasema kitu ukweli, kwa sababu sio mara moja, na ni watu wengi sana wanatibiwa na huyu Sharifu Ramadhani, pia kwa kutumia njia za pete ama maji. Na pete hii ambayo unaiona ni pete ya mwangaza, ni pete yenye mvuto. Na pete nyekundu ni pete ambayo inasadikika kunyonya sumu za maradhi aina yoyote yale. Unapokuwa na pete aina hii, kumbuka wanasema ina vitu fulani hivi, kwa sababu ni jiwe hilo. Sawa, kitu hicho ndo kinafanya mambo yake. Sawa, na pete hii ambayo ni pete sababu ni ya chuma, hii pete ya chuma ni pete ambayo ina faida kubwa sana kwa mwanadamu. Ni pete ambayo ina faida sana kwa mwanadamu. Huamini, ingia kwenye wanasayansi, basi watakupa faida yake. Na kidole alichovaa ni kidole cha kati, ni kidole ambacho kinahitaji usawa. Ni kidole ambacho kinahitaji usawa. Mtu mwenye kuvaa hivi ni mtu ambaye anahitaji usawa, ama mtu ambaye anapenda amani. Mimi ni hayo tu, ukimhitaji namba zake.